Kunyoza ni sherehe ya harusi za Waswahili ambayo ni maarufu sana katika kaunti ya Lamu, pwani ya Kenya. Ni sherehe ya wanaume inayofanana na ile ya Waarabu ya kupaka hina itwayo Samar. Kiufupi ni kupamba ya bwana harusi. Shamra shamra zikiendelea, bwana harusi ananyozwa kwa ngoma za kitamaduni huku watu wanaosherehekea wakimzunguka na kumwimbia mashairi na nyimbo za kumpongeza, kumliwaza na zenye mawaidha wakati anaponyolewa, na wengine wakijitokeza kumtuza zawadi. Anapomalizwa kunyolewa, kama ilivyo ada, bwana harusi anapakwaliwa hadharani na kisha rojo la hina mwilini. Kisha sherehe inanoga zaidi pale goma linapochanganywa na bwana harusi anapoinuliwa kucheza ngoma.
Kwanza inaanza ngoma, bwana harusi kisha anawekewa kiti hapo na iwaja na kinyozi na ananyoa nywele na huku kipigwa ngoma. Vile vile anaponyolewa, kuna wale watu ambao wamemzunguka bwana harusi huwa wakimtia pesa kama kumtuza. Yaani pale baada ya kumalizwa hutiwa hina ya kichwa kisha na akapakwaliwa, lile humfanya ang'are. Ndipo hapo kusetua kwenda kwa mke wake.
Ngoma hiyo pigwa na wanaume na kwa kuimba pia waimbao ni wanaume, lakini kwa kuwa tuna udhaifu sasa, mimi najua kuimba hizi nyimbo, naimba kama kitu kwa hiyo part ya kuimba hizo nyimbo. Kwa kutembea tu kwa sherehe mbalimbali ambazo natembelea hii ngoma ya kunyoza, ndio hizo nyimbo nikapata, na kwa kuwa na kipaji cha kushika haraka nikawa ndo naimba.
Baada ya kunyozwa, bwana harusi anakwenda kwenye kirumbizi ambayo ni ngoma ya fimbo isiyogeni katika visiwa vya Lamu. Sherehe hii pia ni ya wanaume na mara nyingi ngoma hii huchezwa wakati wa harusi, ambapo wanaume huonyesha umahiri wao wa kuicheza kwa mtindo wa kupigana bila ya kuumizana kwa kutumia fimbo. Bwana harusi anapewa nafasi ya kucheza ngoma hii ambayo inamuingiza katika awamu nyingine ya maisha yake, ikimaanisha anaweza kuisimamia na kuitetea familia yake.
Ngoma ya kirumbizi kizamani, kwa kuanza kirumbizi yalikuwa hutezwa kwa leso. Wazee wawili hutanda leso hapa, kisa wakawa ni simbo moya moya, kisa wakawa hutambaliana, kisa wakarudi tena wakateza tena namna hiyo. Cha kisasa ni cha fujo, cha chuki, sicho kile cha kizamani.
Baada ya ndoa, bwana harusi anaelekea kwenye fungate na kuanza maisha mapya na mkewe.